Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kila saa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Hamisa Mobetto ameamua kujibu mapigo kwa kuvunja mkataba baada ya Stephane Aziz Ki kuvunjiwa mkataba wake, ambaye ulikuwa mkataba huo ni wa miezi 3 kama alivyokwisha kusema msemaji au meneja wa habari na mawasiliano kutokea klabu ya Young African hapa Dar es Salaam. Aliweza kuweka wazi na kusema kwamba mkataba wa kiungo huyu ulikuwa ni wa miezi 3, na ndani ya miezi 3 hiyo ilikuwa ni kwamba kama ataweza kuperform vizuri ataweza kuendelea kusalia katika timu hiyo ya Wydad Casablanca, lakini katika uongozi wa Wydad waliweza kuona hawataweza kuendelea na kiungo huyu kwa sababu performance yake haikuwa kama walivyokuwa wakitarajia au walivyokuwa wanamuona akiwa anacheza mechi za huku Dar es Salaam ambazo alikuwa akichezea katika klabu ya Young African. Na kubwa zaidi, Hamisa Mobetto katika hii kazi aliweza kupewa na uongozi wa Wydad ameweza kuvunja mkataba siku ya leo na kuweka wazi kwamba yeye sio balozi wa timu ya Wydad kwa sasa hivi, kwa sababu hana kilichoweza kusalia katika timu hii, kwa sababu yeye aliweza kuingia katika maridhiano na timu hii kwa sababu Stephane Aziz Ki alikuwa ni kiungo katika timu hii na ndiyo kitu pekee kilichomfanya aweze kuwasili katika timu hii ya Wydad na hatimaye hata kupewa kazi ya kuwa balozi wa timu hii. Na kigezo hichi ameweza kukiweka wazi kusema kwamba amevunja mkataba na sasa hivi yuko mbioni kurudi zake Dar es Salaam kuja kuendelea na mambo yake mengine, kwa sababu anaona kama ataendelea kusalia huko mambo yake mengi hayataweza kwenda sambamba na anavyopanga mipango yake kama yeye. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa sababu wawili hawa hawapo chini ya uongozi wa Wydad Casablanca kwa sasa hivi na wanatarajia kuwasili Dar es Salaam kwa sababu wameshamaliza mambo yao yaliyowapeleka huko. Na wewe kama shabiki tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine. Ciao.